Tunaendelea kupata maoni kutoka mashabiki mbalimbali wa Simba. Niko na Blaza Big hapa. Kaka, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Mambo anasemaje?
Fresh fresh.
Mchezo unaonaje?
Mchezo ni ovyo tu kwa kweli yani. Mchezo ni ovyo na unaumiza kwa wale ya juu yani. Kwa sababu ukiangalia jinsi mchezo ulivyochezwa, yani kama vile Simba ni katibu fulani ambacho ni kadogo kabisa na ambacho hata akieleweki yani. Kwa sababu wamecheza chini ya kiwango kabisa yani.
Matumaini yako kwani yalikuwaje wakati unaingia dakika 90 na ikiwa wote mnacheza watu wawili?
Yani mimi nilitegemea yani Simba angeshinda hata goli 4 siku ya leo. Lakini kwa kweli yani kilichotokea ni kimesikitisha sana yani. Kwa sababu timu kama Mashujaa, timu ambayo imepanda daraja juzi tu, lakini kwa kweli yani haikustahili kupata matokeo haya na Simba. Sababu mpaka tunaenda penalty tayari, maana Simba tayari pale yani imeshajishusha hadhi yake. Sasa nisijui kwa nini yani.
Kwanza kuna clip ilikuwa inatembea juzi, kama nasikosei nadhani ni jana. Kuna striker wa Mashujaa alisema kwamba hawezi kujifunza kitu chochote kile kwa washambuliaji wa Simba. Naonekana leo imejionyesha dhahiri, si ndio?
Ni kweli kabisa sababu Simba ina low quality. Yani hapo ma striker yani hamna striker ambaye ni ile kiwango cha kwa wenzetu ambao sasa hivi duniani ambao ni wanajua kupambana kuhusu nini? Kuhusu mpira. Simba bado ma striker yake hawana kiwango hiko yani.
Maana tulistahili kutolewa kupigwa nje ndani hapo kwa Mkapa na kule Misri.
Ya, ni sahihi kabisa sababu wenzetu wamejipanga. Sisi hapa tuna ubabishaji mwingi sana. Kuanzia kwa viongozi mpaka wao ambao kwa watu ambao tunawasajili ni ubabishaji tu yani. Sasa sijui ni michongo sijui nini hata haieleweki yani.
Wewe salamu zako ni zipi kwa viongozi?
Mimi nafikiri viongozi wajitathmini. Tena wajitathmini kwa upana sana kwa sababu kwa namna ambayo mchezo Simba inaonyesha sasa sijui ni uchovu kwa hii mechi ya leo au sijui, lakini tangu mechi ya juzi ambayo tumecheza na Al Ahly kwa kweli pia sikutegemea Simba wanipe ambacho walichonipa. Wamenipa matokeo mabovu sana wamenipa Simba. Na kwa kweli yani mashabiki tunaumia sana. Tunaumia kiasi kwamba yani mpaka tunashindwa kuishi kwa raha mtaani huko. Sababu sisi Simba ni furaha yetu. Lakini sasa Simba inageuka kwa machungu yetu.